يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma ya dhal ma'ruf alladhi la yanqati'u abada wa la yuhsihi ghayruk, farrij 'anna ma ahammana ya rabbal alamin, waj'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Buluughul Maraamiy min adillati al-ahkami, wa an Sulaiman ibn Amir ad-Dabbi radiyallahu anhu, na kutoka kwa Sulaiman ibn Amir ad-Dabbi, Mwenyezi Mungu amuye radhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakika Mtume amesema, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, pindi akifutari mmoja wenu basi na afutarie tende. Fa in lam yajid, pindi akitopata tende, falyuftir ala ma'in, basi na afutarie maji. Fa innahu tahurun, kwani hakika maji ni yenye kuwa tahara na inafaa kutumia maji kwa kutoharisha chengine. Rawahu al-khamsatu, hadithi hii wameipokea watano kama tulivyoelezea kwenye hadithi za mwanzo nini maana ya kupokewa na watano. Wasahahahu, na amesahihisha Ibn Khuzaimata wa Ibn Hibbana wal Hakim, imesahihishwa na hawa watatu Ibn Khuzaima na Ibn Hibban pamoja na Al-Hakim. Miongoni mwa ambayo hufahamikwa kutokana na hadithi hii ni kwamba muna ndani ya hadithi hii ujulishaji juu ya ubora wa kuchagua kilichotajwa katika kuftari, yani juu ya kwamba ni bora kuchagua tende katika kuftari, ndipo mtu akikosa tende afutarie maji kabla ya kutia kitu chengine chochote kile mdomoni. Namuna katika hilo siri miongoni mwa siri za kitiba zenye kunasibika na Mtume sallallahu alayhi wasallama na faida kubwa. Mtu kutanguliza kula tende kabla ya chochote, ndani yake kuna faida mno, faida za kitiba. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuye radhi amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil wisal, alikataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama kuunganisha funga, yani kufunga siku mbili au zaidi mfululizo pasi na kufanya chenye kufunguzisha katikati ya siku hizi mbili. Faqala rajulun minal muslimin, akasema mtu fulani kuna kwa Waislamu, fa innaka tuwasilu ya Rasulallah, hakika wewe unaunganisha ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yani na sisi pia tunataka tuunganishe, anakusudia hivyo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ayyukum mithli, na ni nani katika nyinyi mfano wangu mimi, ni nani kama mimi katika nyinyi? Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi nakuwa nalishwa na Mola wangu na ninanyweshwa. Wengine wanatafsiri neno hili kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wakati wa funga huwa ni mwenye kuliwazika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chakula na kinywaji makusudio ni ile kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuliwazika kwa jambo hilo mpaka kufikia kusahau kuhusiana na chakula cha uhakika na kinywaji cha uhakika. Na wengine wanatafsiri kwa maana ya uhakika wa chakula na unywaji wa uhakika, yani Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kutoshelezwa kutokana na chakula na kinywaji kwenye baadhi ya kipindi, na hilo ni katika upande wa muujiza. Na kutoshelezwa katika upande wa kula na kunywa ni ile kutohisi njaa kwa sababu ya kulishwa na Mwenyezi Mungu kiuhakika, mbele ya baadhi ya wanawazuoni wamesema.
Yani wanawazuoni, na hili la kulishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kunyweshwa lilikuwa ni katika baadhi ya siku kwa upande wa miujiza, miongoni mwa miujiza yake, na haikuwa kila siku, kwani imethibiti katika habari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama baadhi ya siku alikuwa ni mwenye kutoka usiku kwa kutafuta chakula pale anaposhikwa na njaa kali, kwa sababu ya kutoa sadaka chakula chake na sio kwa sababu ya umasikini. Na imethibiti pia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye baadhi ya hali alikuwa ni mwenye kujifunga mawe ili angalau upate uzito mwili wake, na hili ni kutokana na wingi wa njaa aliyokuwa akishikwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo kulishwa na kunyweshwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hili ni katika baadhi ya siku kwa upande wa miujiza, na mtu asija akachanganya wala asija akapinga baina ya zile hadithi zinazodhihirisha kwamba Mtume alishikwa na njaa kali na zile hadithi kama hii ambazo zinajulisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kama sisi. Amesema Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi, falamma abau an yantahu anil wisali, zama walipokataa kukoma kuunganisha, walipokataa kuacha kuunganisha funga, wasala bihim yawman thumma yawman, akaunganisha nao siku moja kisha siku nyingine, yani kaunganisha siku halafu akaunganisha siku nyingine ya ziada ya tatu. Thumma ra'au hilala, kisha wakauona mwezi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, lau taakhara alhilalu lazidtukum, lau ungelichelewa mwezi ningelikuzidishieni. Yani lau ingelikuwa mwezi haujaonekanwa wa kuingia mfunguo mosi Idi, ningeliendelea kuunganisha, kwa vile nyinyi munalazimisha kutaka kuunganisha. Kalmunakili lahum, kama vile mwenye kuwaadhibu, yani amefanya hivyo kwa kuwaadhibu, kuwaonesha kwamba hili mnalolifanya sio zuri, nyinyi hamutakiwi kuunganisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunganisha kwake yeye ni halali, ama kwa wengine ni haramu kwa wao kuunganisha. Kwa hiyo akafanya hivyo kalmunakili lahum hina abau an yantahu, kama vile mwenye kuwaadhibu wakati walipokataa kukoma, wakati walipokataa kuacha kuunganisha. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni yenye kukubaliwa, yani Imam Muslim na Imam Bukhari wote wameikubali na wameitaja kwenye sahihi zao katika kuipokea. Miongoni mwa ambayo hufahamika kutokana na hadithi hii ni kwamba muna ndani yake ujulishaji juu ya kukatazwa kuunganisha katika funga, na hiyo ndiyo kauli ya jumhur, yani kundi kubwa la wanawazuoni juu ya kuharamisha jambo hilo. Na muna ndani yake kujuzu kufanya yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama hilo jambo la kuunganisha, na hili ni katika khasaisi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani katika mambo ambayo ni halali kwake yeye, lakini kwetu sisi ni haramu. Namuna ndani yake pia ujulishaji juu ya upole wake Mtume sallallahu alayhi wasallama na huruma yake juu ya ummati wake pale alipowakataza kuunganisha ili wasipate tabu. Na maana ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, yut'imuni rabbi wa yasqini, limesema kundi kubwa la wanawazuoni kwamba maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu anampa nguvu ya mwenye kula na yeye hakumuhangaishi kule kuunganisha funga, kwa sababu tayari yeye ameshapewa nguvu ya mwenye kula na mwenye kunywa. Kwa hiyo halimshughulishi jambo hilo akaepukana na kuingia kwenye ibada, wala hilo haliudhofishi mwili wake. Au maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba ndani ya mwili wake shibe pamoja na kusinza, na hilo humtosheleza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na kula na kunywa, kwa vile tayari ameshaumbiwa shibe na kusinza. Kwa hiyo yeye hata akiunganisha hapati tabu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuwafikishe kuyafanyia kazi maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallama, na atuzidishie elimu pamoja na kuturuzuku ufahamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
أنا المسلم دستوري ومنهاجي كتاب الله، وقائد دربنا الهادي محمدنا رسول الله، وأهلي أمة الإسلام هم أهلي وحزب الله، وداري موطن الإسلام ما دوى نداء الله، وزادي بعد توحيدي ونعم زاد تقوى الله. أنا المسلم الله الله، أنا المسلم الله الله، أنا المسلم قلبي خافق دوما بحب الله، فأعمالي وأقوالي وعطرها بذكر الله، فبسم الله أبدأها وأختمها بحمد الله.